Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amekabidhi vifaa vya kunawia mikono kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam. Vifaa hivyo vimetolewa na shirika lisilo la kiserikali la Water Mission kama mchango wake kwa serikali katika kukabiliana na ugonjwa wa corona.
Nitumie fursa hii pia kutoa maelekezo kwa watoa huduma za afya, wataalamu wote, vituo vya serikali na binafsi, kuzingatia kanuni za udhibiti wa maambukizi katika utoaji wa huduma. Kikubwa ambacho wanatakiwa kuzingatia wao wenyewe ni kuhakikisha wananawa mikono. Kuna magonjwa mengine zaidi ya corona. Watu wana magonjwa ya kisukari, watu wana magonjwa ya moyo, watu wana magonjwa ya kuambukiza kwa mfano TB, HIV. Kwa hiyo suala la kuzingatia udhibiti wa maambukizi, infection prevention and control, ni la kipaumbele, sio tu katika mapambano dhidi ya corona. Lazima wazingatie, msiwakimbie wagonjwa. Mtu anakuja kwenye kituo ana homa kali, watu wanadhani ni corona, wanakimbia. Wataalamu wa afya hawakimbii wagonjwa. Muhimu kuzingatia IPC, infection prevention and control.
Naam, ni Waziri Ummy Mwalimu huyo akipokea vifaa hivyo. Ili kufikia uchumi wa kati, taifa linahitaji kuwa na miundombinu imara ya usafirishaji wa watu na bidhaa itakayochochea urahisi wa shughuli za kiuchumi. Na njia bora ya kuunganisha mawasiliano ya maeneo mbalimbali kwa nchi katika shughuli za kiuchumi ni kuwepo kwa madaraja imara. Mwandishi wetu anaangazia namna Tanzania ilivyowekeza katika suala hilo.
Shughuli za kiuchumi huanzia maeneo ya mashinani, vijijini na huishia maeneo ya mijini. Hii inahitaji kuwa na miundombinu imara ya kuunganisha maeneo haya. Serikali ya awamu ya tano ilijitambulisha na kujielekeza katika uchumi wa viwanda unaohitaji miundombinu imara ya usafirishaji wa bidhaa na malighafi kutoka eneo moja hadi la pili. Serikali imeendelea kuwekeza katika sekta ya miundombinu ikiwa ni barabara pamoja na madaraja. Mabilioni ya shilingi yameelekezwa katika kipindi cha miaka minne ya serikali ya awamu ya tano, ambapo madaraja 1005 yamejengwa yakihusisha madaraja makubwa 13 na mengine ni madogo.
Pia tunaendelea na ujenzi wa madaraja mengine matano ambayo yako kwenye hatua nzuri. Tunaendelea na ujenzi daraja la jipya la Selander kule Dar es Salaam. Tunaendelea pia kujenga daraja la msingi, haya ni madaraja makubwa kule Singida, daraja la Mto Wami, tunatengeneza daraja jipya pale Mto Wami katika mkoa wa Pwani, daraja la Kitengule kule Kagera na daraja la Ruhuhu kule kwenye mto Ruvuma.
Ujenzi wa madaraja umepunguza kwa kiasi kikubwa mzunguko wa kuunganisha maeneo kuanzia ngazi ya vijiji, kata, tarafa, wilaya hadi mikoa. Wananchi katika maeneo mbalimbali ya nchi wanasema shughuli za uchumi zinaendelea vyema kutokana na uwepo wa madaraja haya muhimu.
Lakini sasa hivi kila mtu amekuwa na nini? Na furaha, wananchi wote pamoja, hususan na Serengeti na Tarime tuna furaha nzuri, maana tutakuwa tunatembeleana bila wasiwasi. Maana unaweza kuna kaa unajiuliza hivi, daraja likikatika nitapitia wapi? Lakini sasa hivi tumeona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameturekebishia vizuri.
Daraja hili ambalo limejengwa kwa sasa hivi kiujumla ni furaha kubwa tumeipata. Kwa sababu gani? Daraja hili lina uwezo wa kubeba mizigo, lina uwezo wa kubeba magari mazito, na pia ni ukililinganisha daraja hili na lile, hili daraja hili ni refu, ina maana hata kama mafuriko yatakuwepo hayataleta madhara yoyote yale.
Yaani tulikuwa tunapata shida, tulikuwa tunapita kwenye maji. Wakati mwingine tunazama kwenye maji, lakini sasa hivi yani raha kabisa.
Nimekuta hili daraja lilikuwa chafu na chafu sana, na mashimo na mawe, tulikuwa tunapita kwa njia njia tu. Mpaka sasa naona hali yenyewe imekuwa nzuri.
Viongozi wanasema ujenzi wa madaraja umerahisisha shughuli za ulinzi na usalama pamoja na kuwafikia wananchi kwa rahisi zaidi.
Daraja hili litatusaidia sana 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 watu wa Serengeti, kwa sababu tunategemea sana kila kitu kutoka Tarime. Daraja hili limejengwa kwa kiwango cha hali ya juu na limewekwa juu zaidi, ambalo wenyewe wataalamu wanatuambia linaweza kuchukua zaidi ya miaka 100 ijayo kwa ajili ya kulitumia.
Imekuwa ni mkombozi mkubwa, lakini inachochea maendeleo kwa sababu watu wa hapa Wa kata hii ya Masanga, Mwamarasa wanaweza kwenda kwa urahisi hata mkoa mwingine kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pia na za kiuchumi.
Pamoja na kukamilika kwa madaraja hayo, lakini bado serikali inaendelea kutenga mabilioni ya fedha ili kuondoa adha ya wananchi kutumia vivuko vya majini na badala yake watumie madaraja. Mathalani, daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 linaigharimu serikali ya Magufuli zaidi ya bilioni 700, linatarajiwa kuwa ni kiungo muhimu kwa uchumi wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Amini Mgeni, TBC.
Asante sana Amini Mgeni kwa kuangazia suala hilo la madaraja. Na sasa tuangazie mchakato wa upatikanaji wa kitoweo. Changamoto ya machinjio imekuwa ikizikabili wilaya nyingi hapa nchini, na katika kutatua changamoto hii serikali ya awamu ya tano imewekeza katika ujenzi wa machinjio. Kibaha ni moja ya wilaya ambayo ilipitia changamoto hii, lakini Waswahili husema baada ya dhiki ni faraja.
Kwa muda mrefu halmashauri ya mji wa Kibaha na maeneo ya jirani ilikuwa ikitumia machinjio yasiyokidhi mahitaji, huku kiu kubwa ya wakazi wa eneo hili ikiwa ni machinjio kubwa na bora yanayokidhi mahitaji ya wananchi.
Kwa machinjio ya zamani kidogo barabara ilikuwa sio nzuri, mazingira yalikuwa sio mazuri, usafi pale ulikuwa hauridhishi. Kwa sasa hivi nahisi machinjio mpya tutakuwa tunapata nyama mapema kwa wakati na biashara nadhani itaenda vizuri.
Tunafurahia kwa ujenzi wa chinjio jipya. Nadhani litakuwa litatusaidia katika hali ya usafi wa nyama pale, sababu mazingira ya chinjio la sasa hivi hayako sawa.
Kulingana na ujenzi wa machinjio mpya uliokamilika, nadhani tutanufaika kwa mambo mengi. Kwa mfano, usafi wa nyama, ufanisi katika kupaki nyama, kupakia na ulinzi vile vile utakuwa umeimarika.
Shilingi bilioni 2.7 zimetolewa na serikali ya awamu ya tano kukamilisha mradi wa ujenzi wa machinjio ya kisasa utakaosaidia kuinua sekta ya mifugo katika mji wa Kibaha.
Tulikuwa na machinjio ambayo hayakidhi, ukiyaona kweli yalikuwa hayakidhi, na hata wananchi na walaji walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukajenge machinjio ya kisasa. Serikali ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ikatupatia hela shilingi bilioni 2.7 kwa ajili ya kujenga machinjio kwa kupitia mradi wa ULGSP. Kwa hiyo tukaanza kujenga machinjio haya kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa inachukua shilingi milioni 800 ambalo ndio tumeanza kujenga jengo lile, lakini awamu ya pili itachukua shilingi bilioni 1.9 pamoja na ununuzi wa vifaa.
Kukamilika kwa mradi huu kutapunguza msongamano wa mifugo kutoka maeneo ya Morogoro na Dodoma wanaopelekwa kwenye machinjio ya Vingunguti katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunaamini kuwa tukiweka machinjio katika eneo hili, ng'ombe watakao kuja kutoka Morogoro, Dodoma kwanza watafikia katika eneo hili, kwa sababu pia tutakuwa na soko kubwa la Dar es Salaam kwa sababu machinjio yako mbali.
Uwekezaji huu mkubwa unatajwa kwenda kuinua sekta ya mifugo na kuongeza mapato katika mji wa Kibaha.
Kwa hiyo hali hii tuliona kuwa tukiweka uwekezaji katika kujenga machinjio tutapata pia mapato ya kutosha. Ujue kuwa halmashauri ya mji Kibaha iko kwenye mikakati ya kubuni vyanzo vya mapato. Na mojawapo tulikuwa tunajenga soko, tukajenga stand, lakini tukaona pia machinjio inaweza kutupatia mapato ya kutosha.
Esero Mafuru, TBC, Aridhio.
Shukrani sana Esero kwa kuangazia hayo ya upatikanaji, mchakato mzima wa upatikanaji wa kitoweo. Tuelekee mji kasoro bahari ambapo Morogoro ni miongoni mwa mikoa inayozalisha bidhaa nyingi za chakula hapa nchini. Na kwa muda mrefu sasa mkoa huo ulikuwa hauna soko la kisasa. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa unaobadili jiografia ya masoko katika mji wa Morogoro. Fuatana nasi katika taarifa ifuatayo.
Shilingi bilioni 18 zinaibadili taswira ya soko hili ambalo limekuwepo kwa zaidi ya miongo 6.5. Soko hili liko mbioni kukamilika na kuleta neema ya ajira kwa zaidi ya watu 3,000 kama anavyoeleza mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro, Sheila Mkuba.
Lakini soko hili pia lina vizimba 900, lina maduka 304, lakini pia lina maduka makubwa 16 ambayo yataweza kukodishwa na mabenki mbalimbali na hata supermarket. Lakini pia hatukuwasahau wauza mitumba wana eneo lao, lakini pia hatukuwasahau mamalishe.
Kipindi cha nyuma soko letu lilikuwa halina miundombinu mizuri, Na ilikuwa haliko kwenye standard, lakini kwa safari hii, kwa kipindi hiki tunajivunia sana. Unaona, kwanza mazingira yenyewe ya soko yanaelekea kuwa tuko kabisa kisasa. Watakao kuwa wanafanya biashara watafanya kiuzuri zaidi, kistandard, sio kama zamani. Unaona, kwa maana kila sehemu itakuwa na kitu chake, yani tuseme kila aina ya biashara itakuwa na sehemu yake rasmi ya kufanyia kazi.
Sisi wafanyabiashara wa hapa Morogoro na wakazi wa hapa mkoa wa Morogoro tutanufaika kwa vitu vingi. Kwanza tunashukuru kwa kupata sehemu ya biashara iliyokuwa iko vizuri ya kisasa. Kwa hiyo tutafanya biashara zetu kiuhuru na kwenye nafasi kubwa. Kwa sisi wakazi wa Morogoro tutapokea wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali.
Mradi mwingine ambao ni miongoni mwa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano ni mradi wa ujenzi wa stendi katika eneo la Sua chini ya halmashauri ya manispaa ya Morogoro.
Kuna stendi.